Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpenda mtazamaji wa channel yetu ya Hosanna Christian Publishers and Distributors. Kwa kifupi tunaita HCPD Online TV. Mimi ni mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba. Tunaendelea na mtiririko wa somo letu juu ya jina la Yesu Kristo. Na tumeanza kujifunza juu ya asili ya Yesu Kristo. Tulijifunza, tukaangalia na kujifunza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na tumejifunza ya kwamba Yesu Kristo ni hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwa njia ya kanisa. Na pia tumejifunza kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Adamu. Sasa leo tutakwenda kuingia katika kipengele kingine kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu. Ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu. Lakini kabla ya hapo nipende nikushirikishe baadhi ya vitabu vyetu ambavyo vinasambazwa na kampuni yetu ya Hosanna Christian Publishers and Distributors. Ni vitabu hivi ambavyo kwa neema Bwana amenipa huduma hii ya ualimu na ya uandishi pia. Nina vitabu kadha. Na kitabu ambacho kinasema Uchumba hadi Ndoa kwa Vijana wa Kristo. Ni kitabu kizuri sana ambacho kinaelekeza na ni kizuri sana kwa kila kijana ambaye anajiandaa kuingia katika mchakato wa kuchumbia au kuchumbiwa. Na hata kama amechumbia au kuchumbiwa, kitakusaidia katika maeneo mengi, namna ya kukuongoza ili uchumba wako na hatimaye ndoa na familia yako vijengwe katika msingi wa maneno ya Mungu ambaye ndio mwanzishi wa ndoa. Hiki kitabu ni shilingi 7,000. Vitabu vyote vinapatikana katika duka letu ambalo liko Tabata Mwananchi. Tabata Mwananchi, utakapokuja Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam, barabara ya Mandela, kuna kituo kinaitwa Mwananchi. Hapo hapo ukishuka pale, wewe chukua bodaboda au chukua bajaji yote akuongoze au akulete mpaka geti la Emmanuel. Hapo ndipo kuna kanisa letu la Hosanna Christian Center, lakini pia kuna duka letu la vitabu linaitwa Hosanna Christian Publishers and Distributors. Tunaandaa machapisho mbalimbali ya mafundisho ya Kikristo na kuyasambaza. Kwa hiyo hiki kitabu ni shilingi 7,000. Tunacho kitabu kingine kinasema Ushindi dhidi ya Changamoto za Mahusiano kati ya Kijana wa Kiume na Binti. Ushindi dhidi ya changamoto za mahusiano kati ya kijana wa kiume na binti. Kuna changamoto nyingi ambazo vijana wetu wa kiume na mabinti wetu wanapitia wanapoanza au wanapokuwa ndani ya mahusiano. Sasa utajifunza namna ya kushinda hizo changamoto na uweze kutumia fursa ambazo Mungu amekupa kwa ushindi, uwe na ndoa yenye msingi mzuri. Hicho nacho ni shilingi 7,000. Nacho shilingi 7,000. Kitabu kingine kinasema Jinsi ya Kufika Kwenye Maono Yako. Wako watu wengi wana maono mazuri sana, lakini wengine wanakufa na maono yao. Utawezaje kuyafanya maono yako yawe halisi, uyatekeleze? Kitabu hiki kitakupa mwongozo mzuri. Tumejifunza kwa kuangalia kielelezo cha utendaji wa Nehemia. Tumeangalia utumishi wa Nehemia alivyoweza kutimiza maono yake. Hiyo ndio imekuwa case study yetu nzuri sana. Kitabu hiki ni shilingi 5,000. Nacho utapata kwenye duka letu. Kitabu juu ya karama za Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu ni shilingi 5,000. Humu tumejifunza karama 9 ambazo Paulo alizifafanua kwa Wakorinto. Hizo karama ukizijua, na wewe kama umemwamini Yesu Kristo na umejazwa Roho Mtakatifu, ujue namna ya kushirikiana na Roho Mtakatifu katika neema mbalimbali ambazo atazileta katika maisha yako na katika utumishi wako. Ninacho kitabu hiki, nacho ni shilingi 5,000. Karama za Roho Mtakatifu shilingi 5,000. Kitabu kinasema Mwanamke na Vita vya Kiroho. Kitabu hiki wengi wanafikiri labda ni kwa ajili ya wanawake peke yao. Nilikiandika Mwanamke na Vita vya Kiroho kwa sababu kwa mara ya kwanza nilikifundishia katika kongamano la wanawake, lakini ningeliweza kusema ni Mkristo na Vita vya Kiroho. Kinafundisha juu ya Kanuni za msingi za namna ya kupigana vita vya kiroho. Kitabu hiki nacho ni shilingi 5,000. Alafu kipo kitabu kingine kinasema vita vya kiroho dhidi ya ibada ya sanamu. Vita ya kiroho dhidi ya ibada ya sanamu. Biblia inasema ikimbieni ibada ya sanamu, lakini kuikimbia ni vita kubwa. Kwa hiyo jinsi gani ndani ya kitabu hiki Bwana amenipa neema ya kufundisha aina 7 za miungu ambayo Biblia imetaja na ambayo ndio imekuwa ikilishambulia na kulidhoofisha kanisa kwa eneo kubwa bila kujua. Mara nyingi tumekuwa tunashughulika na mapepo sijui na vinyamkera, lakini iko miungu ambayo ndio imekuwa ikilidhoofisha kanisa na kuliharibu, na jinsi gani ya kushinda. Hata kama umekuwa ukipambana na roho za mizimu au miungu ya kabila lenu au ya ndugu zako au ya kwako mwenyewe, unataka ujinasue au ulinaswa, uliunganishwa bila kupenda na miungu, kumbe umeungamanishwa na mashetani. Pata nakala hii ni shilingi 15,000. Utajifunza aina za miungu na kila miungu ina namna yake, ina mikakati yake namna ya kupambana. Biblia inasema kwamba heri maarifa, kwa sababu unapokuwa na maarifa ndivyo utakavyojua kutumia nguvu za kiroho ambazo umepewa katika kupambana. Nacho kitabu kingine nacho ni shilingi 15,000, kinasema Utandawazi na Kurudi Duniani Mara ya Pili kwa Bwana Yesu Kristo. Utandawazi na Kurudi Duniani Mara ya Pili kwa Bwana Yesu Kristo. Kimeelezea jinsi ambavyo mchakato wa Bwana Yesu kurudi duniani mara ya pili na unavyounganikana na maendeleo ya utandawazi. Kwa nini utandawazi maendeleo yake yanaenda kwa kasi sana? Utaangalia unabii unaohusu utandawazi na jinsi inavyohusiana na kurudi duniani mara ya pili kwa Bwana Yesu. Mara ya kwanza alikuja alipozaliwa, akafanya huduma, akateswa, akasulubiwa, akafa, akafufuka siku ya tatu, akapaa. Atarudi tena mara ya pili. Hii imeelezea jinsi atakavyorudi mara ya pili na atarudi kufanya nini. Nakala ni shilingi 15,000. Popote ulipo tunaweza tukakusafirishia. Kama uko Dar es Salaam au ndugu yako uko Dar es Salaam, unaweza ukamwelekeza akaja kwenye maduka yetu. Namba yangu ya simu ni 0754 0754 48 73 25. Hiyo ni namba yangu ya simu. Tuendelee sasa katika kujifunza kwetu. Tuendelee na kujifunza kwamba Yesu ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku nyingine na nafasi nyingine tena ambayo umetupa ya kupokea na kuyajua makusudi yako ambayo ulimkusudia mwanadamu tangu awali. Ni upendo mkubwa ambao Bwana ulimpenda mwanadamu. Umeufunua kwa kudhihirisha kwa kiwango kikubwa cha kumlinganisha mwanadamu thamani yake pale ulipomtoa mwanao pekee ili ateswe, auawe, achukue hukumu ya mauti, hukumu ya amani yetu, ile hali ya kutengwa ya uadui akaiondoa kwa njia ya dhambi alizozibeba yeye, akaadhibiwa yeye ili sisi tupone. Asante kwa sababu kwa kadri ulivyompenda mwanao ndivyo ulivyotupenda na sisi. Umetufanya kuwa wa thamani na umetupa thamani na makusudi juu ya nchi. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako. Tupo tena mikononi mwako mwalimu wetu. Endelea kutufundisha maneno yako yakatupe akili na yakatutie nguvu na kutupa neema ya kuyajua nini tufanye na tuyafanye katika viwango vya ubora kama ambavyo Baba amekusudiwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante, tunakushukuru kwa wakati mzuri katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mtazamaji wa channel yetu, tunapoendelea kujifunza juu ya asili ya Yesu Kristo, tufahamu kwamba Yesu Kristo ni Masihi ambaye Mungu alimwahidi kwa njia ya manabii wa kale. Kwa njia ya manabii wa kale, nabii mbalimbali zilitolewa kwamba kuna Masihi anayekuja. Hili neno Masihi ni neno la Kiebrania. Masihi asili yake ni neno la Kiebrania. Na wakati wa Agano Jipya, wakati wa huduma ya Bwana Yesu na huduma za mitume mpaka kanisa lilivyoanza, lugha ambayo ilitumiwa sana kwa kuandika zile injili za kina Mathayo na nyaraka mbalimbali, walitumia lugha ya Kiyunani. Kipindi hicho ndio ilikuwa imekuwa ndio lugha ya kibiashara na lugha ya kiutawala kwa sehemu kubwa sana. Japokuwa dola Rumi ilikuwa inatawala, lakini bado hata lugha ya Kiyunani ilikuwa ina nguvu zaidi Ya lugha ya dola ya Rumi. Kwa hiyo wakawa wanatumia neno Kristo, Kristo wakimaanisha Masihi. Na maana ya neno Masihi manake ni mpakwa mafuta. Mpakwa mafuta. Hii swala la mpakwa mafuta lina historia yake kuanzia wakati wa huduma ya Musa, kwamba Mungu alikuwa amemwagiza Musa kwamba anapotengeneza mfumo wa ibada ya kitaifa, maana Musa ndio alianzisha ibada za kitaifa kwa wana wa Israeli. Ni yeye ndio aliyejenga maskani ambayo wana wa Israeli wote makabila yote 12 walikuwa wanaenda kuabudu hapo. Kama ni sadaka wanazipeleka pale, kama ni shukurani wanapeleka pale, kama ni malimbuko ni pale. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada za kitaifa. Sasa Bwana Mungu alimwagiza Musa kwamba utakapotengeneza maskani pamoja na vile vifaa vyote vya ibada vinavyotumika ndani mule na pamoja na mavazi ya makuhani, utawatakasa na kuwaingiza rasmi kwenye kazi ya ukuhani Haruni na wanawe. Na kuna namna ambayo Mungu alimwambia kwamba hii ndio itakuwa namna ya kuwaingiza rasmi. Sio tunaambia Bwana njoo haya anzeni kuhani. Amesema utawaosha kwa maji, utawapaka mafuta. Sasa hayo mafuta kuna namna alimfundisha jinsi ya kuyaandaa hayo mafuta. Akasema mafuta yenyewe yatakuwa ni mafuta matakatifu. Utaandaa kwa viwango ambavyo ninakupa. Hapo ndipo tunapoanza kujua nini asili ya mpako mafuta. Tunapoanza na hayo mafuta. Hebu sasa tuanze kwa kusoma, tuangalie yale maelekezo ambayo Bwana Mungu alikuwa amempa Musa katika kitabu cha Kutoka sura ya 30. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 30, tutaanza mstari wa 22. 22, tuone maelekezo ambayo Bwana alikuwa amempa Musa namna ya kuyaandaa mafuta matakatifu ambayo kila anayeingia katika utumishi wa kumtumikia Mungu atakuwa anapakwa. Tutasoma mstari wa 22 hadi 33. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo mazuri, manemane mbichi shekeli 500, na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho, yaani shekeli 250, na kane shekeli 250, na kida shekeli 500, kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu, na hilo sanduku la ushuhuda, na hiyo meza na vyombo vyake vyote, na kinara cha taa na vyombo vyake, na madhabahu ya kufukizia uvumba, na madhabahu ya kuteketezea sadaka pamoja na vyombo vyake vyote, na birika na tako lake. Nawe utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusacho vyombo vile kitakuwa kitakatifu. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Hayatamiminwa katika kiwiliwili cha binadamu, wala msifanye mengine mfano wa haya, kama yalivyoungwa kwa viungo vyake. Ni matakatifu, na kwenu ninyi yatakuwa matakatifu. Mtu awaye yote atakayechanganya mafuta mfano wa haya, na mtu awaye yote atakayetia mafuta haya juu ya mgeni, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Mwisho wa kunukuu. Tumeangalia mafuta haya. Tumesema kwamba Masihi ni mpakwa mafuta. Tunaanza ni mafuta gani? Ni mafuta ambayo Bwana alikuwa amemfundisha Musa kuyatengeneza katika mchanganyiko maalum, na akazuia mtu yeyote asitengeneze. Mtu yeyote nje ya ofisi ya ukuhani asiyatengeneze wala kuyatumia. Kwa hiyo mchanganyiko huu ilikuwa unaupata hekaluni tu, na walikuwa wanapakwa kwa lengo la kutakaswa, maana ni kutengwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Anasema maskani na vyombo vyake vyote, madhabahu, sijui mabirika na kila kitu, vyote utavipaka mafuta ili viwe vitakatifu sana. Maana yake ile umeweka wakfu kwamba hivi ni kwa ajili ya matumizi ya ibada tu, wala haitakiwi vitumike kwa matumizi mengine yoyote. Hiyo ndio dhana ya mafuta katika Israeli. Sasa tuendelee katika kuangalia Kwamba wakati huo wa Agano la Kale waliokuwa wakiingia katika utumishi wa kumtumikia Mungu, makuhani, manabii, wafalme, walikuwa wakirasimishwa kwa kupakwa mafuta. Leo tunafahamu kabisa kwamba kama watu wameteuliwa wataitwa Ikulu, wataapishwa. Kwa hiyo tukiona tu ameapa pale kile kiapo na amesaini amefanya nini, tunajua huyu katika ule uteuzi, ile nafasi ameingia rasmi, amepewa madaraka rasmi, anatambulika rasmi. Kama akipiga simu akampigia aliyemteua kwamba mimi ni fulani na kupa taarifa fulani, taarifa yake itapokelewa, kuliko mtu ambaye wewe tu umehamasika huku useme upige tu simu, wewe nani, mimi fulani, na kupigia taarifa kama mkuu wa mkoa amekuteua nani, utakuwa matatani. Sasa Mungu na yeye alikuwa ana watu ambao akiwachagua walikuwa wanapakwa mafuta. Wakati mwingine mara nyingi walikuwa wanapakwa hadharani ili watu wajue fulani kapakwa mafuta kwa ajili ya utumishi katika ofisi ya unabii, au kapakwa mafuta kama mfalme, au amepakwa mafuta kama mwamuzi na kadhalika na kadhalika. Sasa hebu tuendelee sasa tunapoendelea kujifunza kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu. Kwa hii mifano michache ambayo nimeelezea, inaonekana wapakwa mafuta walikuwa ni wengi, ni wengi tu. Je, kwa nini ionekane kwamba Yesu ana upekee fulani? Maana Haruni alipakwa mafuta, lakini hatuoni Haruni kama aliitwa Haruni alafu ikakolezwa sana ile ya mbele, japokuwa alikuwa anaitwa mpakwa mafuta, lakini haikukolezwa sana kwamba Haruni Masihi au Daudi. Daudi kweli alikuwa ni Masihi kwa sababu alikuwa ni mpakwa mafuta, lakini haikukolezwa sana kama ambavyo imekolea kwa Yesu Kristo. Je, kuna nini ambacho ni cha kipekee ndani ya Yesu kuwa mpakwa mafuta wa Mungu? Hilo ndio ambalo tutaka tujifunze kwamba ni nini ionekane kwamba ni jambo maalum sana kwamba Yesu Mnazareti aliyekulia kule Galilaya aonekane kwamba ni Masihi au Kristo wa kipekee. Ni nini hasa? Sasa hebu tuanze sasa kwa kuangalia unabii ambao Isaya aliutoa katika Isaya sura ya 42. Isaya 42. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hapo ndipo pa kuanzia. Kwa nini Yesu kuwa Masihi aliyeahidiwa na Mungu kionekane kwamba ni jambo la pekee, ni jambo la muhimu, ni jambo kubwa, mpaka leo anaitwa Yesu Kristo? Kwa nini? Kumbuka wale wapaka mafuta wengine, makuhani, manabii, hata waamuzi, wengi walikuwa wakifanya kazi ndani ya mipaka ya taifa la Israeli. Tunafahamu uwepo wa baadhi ya manabii ambao walitoa unabii wao mpaka kwa mataifa mengine. Tunafahamu Yona alipeleka unabii wake Ninawi, ule mji mkuu wa dola ya Ashuru ambayo leo tungesema ni Syria. Lakini haimfanyi Yona kuwa maalum kivile kwamba ni Masihi. Sasa hapa anasema hivi, tunaanza huu mstari wa kwanza. Anasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Mataifa, sio taifa moja, mataifa. Nini hukumu? Mstari wa pili, hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Haleluya! Kumbe huu ni unabii wa mpaka mafuta wa dunia yote, ambayo atapewa kuhukumu dunia yote, watu wa mataifa yote, na hataonea. Anasema mwanzi uliopondeka hata uvunja. Ina maana hata kama amekuta mtu ni mnyonge, yani yuko karibu na kujishia, hata mmalizia. Utambi ambao unafuka moshi hata uzima. Atafanya hukumu yake kwa haki. Na wala hata choka. Anasema hata zimia mpaka atakapohakikisha hukumu ya haki imekaa kwenye mataifa yote na visiwa vyote.
Kwa hiyo eneo la kazi la huyu Masihi ni la dunia yote. Mstari wa 5. Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa. Haleluya. Anasema mimi Bwana nimekushika mkono, nitakulinda, nimekutoa uwe agano la watu na uwe nuru ya mataifa. Unaona upana wa huyu Masihi? Yaani yeye mwenyewe ndio anakuwa agano kati ya Mungu na mataifa. Wanaingia agano. Nani anayefunga lile agano? Ni huyu Masihi. Katika agano la kale utakuta Mungu alipofanya agano na Ibrahim, ili kulifunga lile agano, akamwambia Ibrahim, ehe, unitolee ndama sijui wa miaka mitatu, sijui kondoo sijui wa miaka mitatu, weka juu hapo, chinja, toa dhabihu. Kuna wanyama ambao walimwambia atoe pale miaka mitatu mitatu mitatu. Ndio Mungu alikuwa anaweka muhuri ya agano kati yake na Ibrahim. Sasa anasema wewe Masihi, wewe ndio nitakaye kutoa. Kutoa manake ni kumchinja ili awe agano kati ya Mungu na watu wa mataifa. Mungu kila akiliangalia lile agano anakumbuka vigezo na masharti ambavyo wamekubaliana na watu wa mataifa duniani, kwamba watu wa mataifa wawe watu wa Mungu, wamwabudu Mungu pekee, na Mungu awatambue hawa kama ni watu wake na awahudumie kama Mungu. Tuendelee mstari wa 7. Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, na sifa zake tokea mwisho wa dunia. Ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo, na visiwa nao wakao humo, jangwa na maji yake na ipaze sauti zao, vijiji vinavyokaliwa na Kedari na waimbe wenyeji wa Sela, wapige kelele toka vilele vya milimani. Na wamtukuze Bwana na kutangaza sifa zake visiwani. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu kama mtu wa vita, atalia nao atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Siku nyingi nimenyamaza kimya, nimenyamaza nikajizuia. Sasa nitapiga kelele kama mwanamke aliye katika kuzaa, nitaugua na kutweta pamoja. Nitaharibu milima na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo. Nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakausha maziwa ya maji. Nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasiyojua nitawaongoza. Nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Yaya nitayatenda wala sitawaacha. Nabii wa Isaya aliyotoa juu ya Masihi wa mataifa, Masihi ambaye Mungu atamtoa kuwa agano la watu na kuwa nuru ya ulimwengu na kuwa hukumu ya mataifa. Na ameelezea upande mwingine watu watamwimbia Bwana, watamshangilia, watapata sauti. Kwingine anasema sitaachilia, nitapiga sana, nitaharibu sana. Nani anamtumia? Huyu Masihi. Maana ni vizuri kumfahamu Masihi kwa pande zote za shilingi. Kwa hiyo Isaya ametupa unabii. Huu unabii, hii kazi yote ambayo tumesoma katika hii mistari 17 ya mwanzoni ya sura ya 42 ya kitabu cha Isaya ni zaidi ya kazi aliyoifanya nabii yoyote katika Biblia. Anazidi hizo. Sasa tunapokwenda kuangalia utumishi wa Yesu Kristo, tuangalie Isaya alitoa nabii nyingi sana kuhusu Kristo. Nyingi sana. Nyingi sana. Na wakati Bwana Yesu anaanza huduma yake ya wazi, alijitambulisha kwamba yeye ndio huyo mpakwa mafuta. Yeye ndiye aliyepakwa mafuta na Mungu. Kumbuka tangu Musa alivyoanza kazi, manabii ndio makuhani walikuwa wanapaka wafalme au manabii.
Mtu yote ambaye alikuwa ni senior kiroho, yani kama kiroho anawazidi wengine kwa nafasi ambayo Mungu amempa, ndio alikuwa anawapaka wale ambao wanakuwa chini yake, anapaka mafuta. Sasa huyu Bwana Yesu hakupakwa na mtu, wala makuhani walikuwepo wakati anazaliwa, lakini yeye alipakwa na Mungu mwenyewe. Sasa Biblia inasema kwamba akaingia Kapernaumu kwenye sinagogi, mji ambao amekulia. Inaonekana alikuwa ni kijana mwenye ushuhuda mzuri. Yule mkuu wa sinagogi akampa gombo la chuo kwamba karibu utusomee hapo. Akampa gombo la chuo cha Nabii Isaya, maana yake ni kitabu cha Nabii Isaya. Akachagua mahali, akasoma mahali ambako alianza kutambulisha huduma yake na kusudi alilobeba kuja duniani. Twende katika Luka 4 mstari wa 16 hadi wa 21. Hapa sasa tutaona jinsi ambavyo unabii juu ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliusema kwa mataifa yote utakavyotimia. Utakavyotimia. Huo unabii. Hebu tuangalie Bwana Yesu alivyojitambulisha. Luka 4 mstari wa 16 hadi 21. Nitasoma katika jina la Bwana. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Mwisho wa kunukuu. Anasema leo haya maandiko yametimia masikioni mwenu, kwamba yule ambaye Isaya alitabiri katika kitabu kile cha Isaya sura ya 61, ndio mimi Bwana Mungu amenipaka mafuta, Roho wake yuko juu yangu. Tunaendelea kujifunza kwamba Yesu Kristo ndio Masihi ambaye aliahidiwa na Baba. Kwa hiyo wakati huo tunaona kabisa kwamba wakaanza kumfuata Bwana Yesu, akaanza kuhubiri na kuhudumu na kuponya watu na kuwafungua waliofungwa, kama ambavyo unabii ule unasema kwamba vipofu kuwaongoza, vipofu kuangaziwa nuru. Unajua kipofu macho yake ni giza, kwa hiyo nuru ikija maana anaona. Sasa tunaona kabisa mpaka kuna wakati mmoja wa sikukuu ya kutabaruku ambapo ilibidi Wayahudi wamuulize waziwazi kwamba bwana, mbona kama unatusumbua, utuambie kama wewe ni Masihi, ni Kristo wa Mungu au ni nani? Katika Yohana sura ya 10, Yohana sura ya 10 mstari ule wa 22, hapo ndipo tutakapoanza kusoma. Yohana 10:22 hadi 39. Tunasoma mistari mingi kwa sababu tunajifunza. 10:22. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, ni wakati wa baridi, naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utahangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, tuambie waziwazi. Yesu akawajibu, na aliwaambia, lakini hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ninyi hamsadiki, kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba tu moja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia na kufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini kama mkizitenda, ijapokuwa mniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Bwana Yesu ameingia kwenye malumbano na Wayahudi. Wanasema kama wewe ni Kristo tuambie. Anasema kazi mmeziona. Kwa lugha nyingine, kama mlisoma unabii wa Isaya juu ya zile kazi, linganisheni na hizi ninazofanya, mjue kama mimi nimepakwa mafuta na Baba, nimetengwa, nimetumwa ulimwenguni kwa ajili ya kazi hizo. Tunajifunza kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyetumwa na Mungu ulimwenguni kwa ajili ya kufanya kazi ya wokovu. Na kwa maneno haya ambayo tumeangalia, tunaona kwamba Bwana Yesu alipakwa mafuta na Mungu mwenyewe na Baba mwenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia anajulishwa kwamba ni mafuta. Ni mafuta. Kwa hiyo Yesu Kristo kwa njia ya Roho Mtakatifu alipakwa mafuta na ni Masihi wa mataifa yote. Wala sio kwamba ni Masihi kwa ajili ya taifa la Israeli peke yake, ni mataifa yote. Na amefanya kazi ya ukombozi. Anasema angalieni kazi hii, pimeni kazi na mlinganishe na zile nabii ambazo zilisemwa. Hebu tuangalie unabii mwingine katika kitabu cha Isaya. Isaya sura ya 2. Kuna unabii mzuri sana ambao Bwana Yesu wakati wa huduma yake alitimiza kwa sehemu, na baadaye atakaporudi duniani mara ya pili atatimiza tena, na hakuna mwingine ambaye hapo katikati au kabla yake ambaye alitimiza. Isaya 2 twende 1 hadi 4, anasema hivi: hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafuta panga zao ziwe majembe. Nitarudia, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Haleluya. Mwisho wa kunukuu. Huu ni unabii ambao Isaya anasema nimeona unabii huu juu ya Yuda na Yerusalemu. Yerusalemu ndio makao makuu ya ufalme wa Yuda. Amesema kuna sheria inakuja, watu wa mataifa yote wataenda kujifunza sheria pale Yerusalemu, na hukumu ya Mungu juu ya mataifa yote itatolewa pale Yerusalemu. Alafu mambo ya vita yataisha. Isaya aliona unabii juu ya Kristo, juu ya Masihi ambaye ataleta neno la Mungu na injili itahubiriwa duniani kote. Watu watazijua sheria za Mungu na amri ya Mungu kwa kupitia injili ambayo Bwana Yesu Aliizindua kwa kupitia mitume. Aliwaambia mitume, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo mataifa yote mpaka sisi tumeijua sheria ya Mungu kwa njia ya huduma ya Yesu Kristo, na tumejua hukumu ya Mungu vile vile. Lakini anasema siku za mwisho ataweka hukumu, atahukumu mataifa pale. Kwenye kile kitabu changu ambacho nimeelezea juu ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, nimeelezea juu ya vita vya Hermagedon ambapo vitapigana na dunia yote, na Bwana Yesu atakuja kuingilia vita ile na kulikomboa taifa la Israeli. Kwa hiyo atafanya hukumu kwa mataifa yote ambayo yamekuwa yakimchukia Mungu yote, na ndipo atakaposimama kama mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, na atatawala miaka 1000 katika amani. Ndio hapa anasema hivi, watu panga zao zitakuwa hazina kazi, kwamba Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu kwa ajili ya mataifa yote, kuleta ukombozi kwa wanadamu wote duniani. Tumeendelea kujifunza juu ya asili ya Yesu Kristo. Tumeangalia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni hekima ya Mungu iliyofunuliwa kwa njia ya kanisa. Yesu Kristo ni mwana wa Adamu. Yesu Kristo ni Masihi aliyeahidiwa na Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa masomo yetu juu ya jina la Yesu Kristo. Na hapo sasa tumemaliza juu ya asili ya Yesu Kristo, ili ujue asili yake ni nini hasa. Tutakapokutana tena katika masomo yetu ambayo yanaendelea, tutaingia hatua nyingine tena. Endelea kusubscribe channel yetu, shirikisha wengine link yetu, endelea kufanyia kazi yale ambayo unajifunza, na karibu umtumikie Mungu pamoja na sisi, uabudu pamoja na sisi, ujifunze pamoja na sisi kwenye kanisa letu ambalo liko Tabata Mwananchi, mtaa au geti la Emmanuel. Ukifika tu Tabata ile Mandela Road, kituo cha Mwananchi, unaingia ndani eneo linaitwa Tabata Kisiwani. Wewe uliza tu geti la Emmanuel ni wapi, utafika kanisani kwetu. Hapo kuna duka letu la vitabu, kuna duka letu ambalo lina mafundisho mbalimbali, na hapo ndipo mahali petu pa ibada. Hapo ndipo ambapo tunamwomba Mungu na kujifunza maneno ya Mungu. Mimi naitwa mchungaji na mwalimu Nimwagile Mwaijumba. Nikutakie neema ya Mungu ya kutosha katika kuyajua yale ambayo umekirimiwa na Mungu na katika kuyafanyia kazi. Amen.